Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislam, leo nitakupeni uradi huu na adhkari hii inshallah, nendeni mkaifanyie kazi kwa sababu ina faida kubwa na ina fadhila kubwa sana. Adhkari yenyewe katika hadithi inasema, wa an Abi Ayyub al-Ansari qala, hadithi imetoka kwa Abi Ayyub al-Ansari amesema, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukisema hii hapa ashara mara, mara 10, basi kana kaman a'taqa arba'atu anfus min waladi Ismail, mtu huyo atalipa thawabu sawa na mtu ambaye kawacha huru watumwa wanne katika kizazi cha Ismail. Ukisoma uradi huu, ukisoma adhkari hii mara 10 tu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 10 kusoma hiyo tu, basi hadithi nasema utakuwa sawa na mtu aliyeacha huru watumwa wanne katika kizazi cha Ismail. Usiache kusoma uradi huu mara 10 ili Mwenyezi Mungu akulipe fadhila hizo. Wakati wa kusoma uradi huu ni wakati wowote, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe usiku, basi uradi huu unatakiwa usome wakati wowote ule. Hadithi yapo ni muttafaqun alaihi, hadithi kapokea al-Imam Bukhari na al-Imamu Muslim. Kusoma uradi huo mara 10 ili Mwenyezi Mungu akulipe thawabu sawa na mtu aliacha huru watumwa wanne katika kizazi cha Nabiyullahi Ismail. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao watakaosoma uradi huo na tuwe miongoni mwa hao watakaolipwa fadhila hizo na thawabu hizo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.